Mwambie rafiki, kile ulichobeba ndicho kimesababisha vita ulio nayo. Mwambie tena, kile ulichobeba ndicho kinasababisha vita ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna opposition, hatungekuwa hapa kanisani. Halo? Kama ungekuwa na opposition katika maisha yako, hatungekuwa hapa kanisani, kwa sababu tumekuja kufanya nini? Tunajua kila kitu, tunaelewa kila kitu, tumesherehesha na hapa duniani tunajua kila kitu. Lakini sasa hapa tulipo tuko kwa sababu kuna adui yuko mahali ambapo haonekani kwa macho, lakini sasa unasikia kwenye maisha yako impact ambayo sio ya sawa na vile Mungu alikuleta hapa duniani. Na sasa umekuja hapa Ufufuo na Uzima, vile ulivyokuja ndivyo mwingine alivyokuja, lakini tofauti ni ile shida iliyokuleta, ile vita iliyokuleta Ufufuo na Uzima imekuleta ili ujue adui yako yuko wapi, anatumia nguvu kiasi gani, anatumia silaha gani, anashikana na akina nani, na ukijua ujue namna ya kupigana. Sio ile saa ya kwenda kwa manabii kuuliza, hapana, ni saa ya kwenda kwa Bwana kumwambia tumekuja tupate maarifa ili tunapopigana tupigane tunao wajua. Bwana Yesu asifiwe. Usipojua upande wa pili huwezi ukajua kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Usipojua adui yako huwezi ukashinda vita hapa duniani.
Yes.
Mpaka ujue upande wa pili katika maisha yako unaokupinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani utasikia watu wengi wasema, mbona anakulia tu mambo ya mashetani mashetani, mambo ya wachawi wachawi, mambo ya waganga waganga, Freemason, watu unawatafuta nini? Kwani una rafiki nao? Acha nikwambie kwa taarifa yako, huwezi ukashinda vita usiyoijua. Lazima ujue vita ulio nayo imetokea wapi, ni nani aliyeitengeneza, alitumia nguvu kiasi gani, anatumia silaha ya aina gani. Na ukiisha kujua, unaamka kama shujaa wa Bwana, unasema imetosha, imetosha, enough is enough.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijua vita yako, kushinda kwako rahisi.
Yes.
Naelewa mtu wa Mungu? Na hakuna kitu hatari kama adui kujulikana nguvu anayotumia, kwa sababu hapendi kujulikana. Siku zote shetani hapendi ajulikane. Ndio sababu hata mganga wa kienyeji, hata mchawi hapendi kujulikana. Ndio sababu mambo yake anayafanya usiku, anayafanya ukiwa umelala, ili wewe usimuone, usimtambue, usimjue. Lakini leo kwa jina la Yesu nakupa neno la uzima ambaye itafungua macho yako ujue adui yako anatumia nguvu kiasi gani, amesimama pande gani. Haleluya! Ukishajua unazama katika ulimwengu wa roho, unamfuata mahali alipo, unamkanyaga, unampiga, unamfyeka, na wewe unapenya kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa mtu wa Mungu? Hakuna kitu kinaraa kama kumpiga adui unayemjua. Unaelewa mtu wa Mungu? Hakuna kitu kinaraa duniani kama kumcharaza mtu ambaye unamuelewa kabisa. Ni baba mdogo, pasua. Ni nyanya, piga. Ni mama mzazi, vunja vipande. Haleluya! Ukimhurumia atakuondoa kabla ya wewe, atakuzika badala ya wewe umzike.
Mema. Mapema sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujue adui yako anatumia nguvu kiasi gani, ili destiny yako ipate kung'aa huko mbele, ili maisha yako pale mbele, miaka 10, miaka 20, miaka 30 ijayo. Usipoelewa hii Mungu, mtu wa Mungu, hauwezi ukapenya pale mbele. Shetani azuii hapa unapoona. Shetani huwa anazuia pale mbele unapoelekea. Anajua utakuwa na uso kubwa, atajua utakuwa na supermarket kubwa. Sio leo tu kuzuia hapa ulipo, hapana. Kile anachozuia.
Kitu. Mungu alimwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Hebu sema nalikujua. Soma Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Biblia inasema hivi. Shakutalabasakata. Biblia inasema hivi, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Hebu sema nalikujua.
Nalikujua.
Neno nalikujua maana yake Mungu hata kabla ya baba yako na mama yako kukutana alikujua. Yaani wewe ulikuwepo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kabla ya wewe kuzaliwa, hata kabla, sikiza hapa mtu wa Mungu, kabla hata baba yako hajachumbia mama yako, Mungu alikujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio sababu alimchukua mmoja kutoka huko Kandwe na mwingine kutoka Chilungo, wakakutana, kakaumbika kakiumbe ambako hakana uhai, kaitwa Ruti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni watu ambao hawakuwa wanajuana, lakini wapilika pilika wakaja wakakutania aidha supermarket ama wakakutania aidha kwenye ndoa ya maitu, aidha wakakutana kwenye chama cha maziko na wakabadilishana macho kidogo, wakakutana baadaye.
Wakachukua namba.
Waka-exchange vows za namba, nipe namba ya simu, nitakukol, nitakufutia nangos. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya mama yako kutoka huko alikokutoka huko mticho wa Ngara, na baba yako kutoka Ikusia, Mungu alikuwa anakujua. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anaijua, anaihukumu miisho, sio mianzo ya mambo. Kwa sababu Mungu ndiye mwanzo wa kila kitu na ndiye mwisho wa kila kitu. Yeye ni Alfa na Omega, ni mwanzo tena ni mwisho. Mungu anaijua mwisho wako utakuwa nani leo. Mungu anajua kesho yako itakuwa vipi leo. Yaani siku zijazo wewe utakuwa wapi, ila wewe hujui. Wengine hawajui kama kesho wataamka, lakini Mungu ndiye anahukumu mwisho ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, Mungu anajua mwisho wako. Mwambie usinihukumu kwa kile unachokiona hapa ninakifanya, lakini ujue Mungu anahukumu mwisho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu unaona, nikasikiliza baba siku nyingine akasema wachawi hawakufaji haraka,
Kweli kabisa.
wanaishi miaka mingi. Wachawi hawafanyi haraka, ila wanaishi miaka mingi. Why? Kwa nini? Yaani anguko la wachawi linakuanga baya na linakuanga anguko kubwa ya kusikitisha, ila hawafanyi haraka. Unaelewa eh? Mtu anayekutaabisha, cheka, piga, ponda, lakini kwa taarifa yako, hao watu hawafanyi haraka, ili wewe usiache kucheka, ili wewe usiache kuomba, ili wewe usiache kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Baba, watakufa lini niache kusumbuka? Uache kusumbuka ndio uache kumtukuza Mungu. Nimeomba, nimechoka, mimi nimefika mwisho. Bwana, nimechoka, umefika mwisho. Mungu amekufikisha. Unajua mwisho wako? Muulize rafiki yako, unajua mwisho wako? Mwisho wako umepangwa na Bwana. Haleluya.
Mwambie mwisho wako umepangwa na Bwana. Haleluya. Watu watakuita shetani, watakuita mbaya, watakuita feki, watakuita lakini wewe Mungu anakuita nani? Hiyo ndio tofauti tulionayo mimi na wewe. Mwambie rafiki, mimi na wewe tofauti ni vile Mungu anavyoniita. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona una vita kubwa, ujue una hatima kubwa. Ukiona misukosuko mingi, mawimbi yamesasa, ujue kabisa katika misukosuko hii hatima yangu hapa lazima itokee kama dhahabu, maana haitoshani vile watu wanavyoiona. Hatima yangu ni kubwa kuliko yao wanaonihangaisha. Hatima yako ni kubwa, mtu wa Mungu. Haleluya. Vile watu wanavyokuona sio vile Mungu anakuona.
Yes.
What people say is about you, it is not what the Bible says about you.
Yes. Amen.
Kile ambacho Biblia inaongea juu yako ndivyo Mungu anavyoongea juu yako. Wengine wanapoongea kuhusu wao ni kelele tu, lakini kile Mungu anachoongea ndicho cha thamani kwenye maisha yako. Mungu anasema uishi ushibe miaka hapa duniani, miaka yako hapa duniani uishibe kweli kweli kama alivyopanga Mungu Yehova. Mwambie rafiki yako usiruhusu kuondolewa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapanga mwaka huu hautavuka. Sikiza. Kuna watu kabisa wameweka njama zao, wanasema Rosemary mwaka huu hatavuka, Ana mwaka huu hatavuka, Joseph hatavuka mwaka huu. Na mimi nimekuja kukuambia kama neno la Bwana liishivyo, ya kwamba wewe utavuka salama. Hautavuka na alama ya ajali, hautavuka na alama ya uganga na uchawi, hautavuka na alama ya mshale wa adui, hautavuka na alama, nasema hautavuka na alama ya ugonjwa, hautavuka na alama ya kuweka drip kwenye hospitali, hautavuka na alama, hautavuka. Hebu sema ninavuka salama, navuka salama, navuka salama. Hebu sema navuka salama. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa mtu wa Mungu? Neno la Mungu ni kweli na amina.
Amen.
Yanasema, mpenzi, ninaomba. Naomba nini? Naomba ufanikiwe na mambo yote unayoyafanya. Unamaanisha nini? Sio hivyo tu, na uwe na afya yako yote. Alafu kama roho yako inavyofanikiwa. Unamaanisha nini? Namaanisha wanaosema hautafanikiwa, mimi Mungu nimesema ufanikiwe. Wanaosema wewe ugonjeke ukimwi, uwe na malaria, uwe na kisukari, mimi Yehova ninasema uwe na afya yako yote. Kama roho yako, kama roho yako, hebu sema roho yangu. Roho yako ni ipi? Roho yako ni wewe mwenyewe sasa. Yaani kutoka juu mbinguni ulikuja ukiwa umefanikiwa na vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sema he. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, hebu tuendelee kusoma hiyo maandiko hapo, Yeremia 1:5. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Amen. Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yaani Yeremia anaambiwa na Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa, Biblia inasema pale mstari wa 4 hapo juu inasema neno la Bwana likamjia nani? Yeremia kusema. Naelewa eh? Kwa hivyo neno la Bwana likamjia Yeremia, na leo neno la Bwana limekukujia wewe kwa jina lako, kwa jina la Yesu. Neno la Bwana linasema kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka kwenye tumbo la mama yako nalikutakasa. Nilitakaswa tangu tumboni mwa mama yangu, nilijulikana kabla sijaingia tumboni la mama yangu. Haleluya! Aha, anasema nimekuweka kuwa. Hebu sema nimewekwa kuwa. Muulize rafiki yako umewekwa kuwa nani wewe? Muulize umewekwa kuwa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Umewekwa kuwa nani? Muulize, mwambie nijibu sasa. Umewekwa kuwa nani wewe? Mwambie sasa umewekwa kuwa nani? Yeremia anaambiwa umewekwa kuwa nabii wa mataifa, sio wa area, wa mataifa, sio wa sub-county ya Mungu tu, wa mataifa, sio Kenya tu, hapana, wa mataifa. Na vile vile neno hilo limekuja kwako leo masikioni pako, litimie kama Bwana alivyoweka hatima yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ameweka hatima yako kuwa nani? Sasa tunaona kwamba, haleluya, tunaona kuwa mtu aanzi akiwa tumboni. Haleluya. Mwambie rafiki yako kuanza tumboni. Mwambie tena kuanza tumboni. Mwambie lakini ulikuwepo kabla ya kuwa tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe, hebu sema mimi. Wewe nani? Sema mimi Joseph. Wewe nani wewe? Yaani wewe haukuanzia tumboni mwa mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya wewe kutungwa mimbani kwa mama yako, Mungu alikuwa anajua hatima yako na alikuwa wewe ulikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla baba yako na mama yako kukutana kutunga mimba, wewe ulikuwepo. So tunaona kwamba Yeremia alikuwepo kabla hajatungwa mimba. Amen.
Amen.
Mungu anasema alikuwepo. Mungu huwa anajua mtu atakuwa nani hata kabla hajaingia ama hajatungwa mimba. Mungu huwa anajua utakuwa nani. Hivi nikuulize sana, unataka kuwa nani? Sema tu unataka kuwa nani? Si useme, si uko na ndoto yako? Unataka kuwa nani? Unataka kuwa nani? Unajua kile ambacho unachosema, Mungu kuna kile alichopanga. Nikwambie tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu kukuleta hapa hajakuleta tu kufanya biashara, ila biashara ni njia ya kukupelekea kwenye hatima ile Mungu aliweka ndani yako.
Amen.
Unaelewa? Lazima tufanye biashara tusomeshe watoto. Lazima tufanye biashara tuvae nguo. Lazima tufanye biashara tusafiri. Lazima tufanye biashara tuongezeke kifedha, kujenga, kununua mashamba nini. Lakini ujue kwamba hicho unachokifanya ni moja katika zile ambazo zinachochea ule mpango wa Mungu ndani yako utakuwa naye kesho.
Amen.
Mwambie rafiki yako sasa, mwambie hivyo. Mwambie unachokifanya leo ni ishara ya kukusukuma kwenye destiny yako iliyopangwa na Mungu. Mwambie kile ulichopanga wewe sio kile Mungu amepanga. Bwana Yesu asifiwe. Ulichopanga wewe, nilikuwa nimepanga mimi niwe dereva wa kimataifa. Mimi nimepanga niwe dereva. Sasa ni nani? Kwanza nifuruge yale magari marefu ya kushikana. Na nikaanza kama mimi, sikuanza kama Mungu alivyopanga. Lakini hata sasa hivi tunaongea license iko kwa nyumba, hakuna kitu nafanya. Ni kazi ya Mungu nafanya. Kumbe hatima yangu sio kwa gari, hatima yangu ni kupeleka watu pale Mungu aliposema kwa jina la Yesu. Unaelewa mtu wa Mungu? Mpaka inafikia mahali unakorofishana na wazazi, wewe una mpango gani? Unaona kama hueleweki. Wewe kama hueleweki wewe. Kwa sababu wewe ulizaa mtoto ile hujui ulizaa nini. Ulizaa tofauti, kile ulichozaa sio kile ulichokipangia. Ulizaa mimi lakini nimeshagundua Bwana, nimezaliwa kwenye familia hii, tata namna hii, kwa sababu Mungu alikuwa anataka anisuke ili nifikie mwisho wangu nikiwa chombo cha mbinguni, na mimi sio wa kawaida. Yaani vile ulizaliwa pale, haukuzaliwa ili ati wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaelewa mtu wa Mungu? Sijasema usisaidie wazazi wako, usisaidie ndugu zako, saidia. Hata mimi nasaidiana. Unaelewa? Lakini kuna kusudi. Hebu sema kusudi. Hebu sema kusudi.
Kusudi
La kuja duniani. Na kama usaidie wazazi wako, hujui unaenda wapi. Wasaidie kwa njia zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasaidie. Wanaweza kuwa wabaya lakini wasaidie tu. Wanaweza kuwa wachawi lakini wewe ni mwana wao. Mwili huo ni muunganiko wa wao wawili. Wanajua walikusomesha. Wakiwa wachawi hivyo walikusomesha. Wache kutumia akili.
Kufyatuka lazima. Kufyatuka lazima afyatuke.
Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wabaya hivyo, si walikununulia kiatu? Mbona wakati huo kukataa? Wakiwa wabaya hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Chakula chao si ulikula? Usiwe na akili mbovu ya kusema mama yangu mchawi namuua leo, namuua leo, namuua leo. Kumbe mama ni mchawi, namuua leo. Bwana Yesu asifiwe. Pia nikwambie mtu wa Mungu, kuna watu ambao wamewekwa mahali. Hebu sema wamewekwa mahali.
Wamewekwa mahala.
Wakuchome kama mtu amechomwa na msumari ama mtu amechomwa na mkuki, ili wewe uongeze mbio ya maombi, mbio ya kufunga, mbio ya kumtumikia Bwana, mbio ya kutenda kazi ya Mungu, mbio ya kumkumbuka Bwana maana apatikana.
Yes.
Mwiba huo. Bwana Yesu asifiwe. Unasumbuka leo, sina school fees. Wazazi hawataki kunisomesha. Si ndio? Ndio watoto wengi wanaliaga hivi. Sijui sasa nitafanya nini. Sasa sijui niende wapi. Na nikwambie, hatima yako haiko kwa masomo. Ila kusoma ni lazima na ni kwa muhimu.
Yes.
Unaelewa? Kusoma ni kwa lazima na ni kwa muhimu. Kwa maana kuna sharpen. Hebu sema kuna sharpen.
Kuna sharpen.
Kile ambacho umebeba. Kuna sharpen kesho yako. Your star inakuwa sharpen ili ufike pale ukiwa unajielewa. Ila akukuhakikishii kupata kile ambacho unafanya. Kuna wengi leo hawajasoma lakini wana kila kitu. Wana vitu, si ndio? Hawajasoma lakini wana vitu. Ila katika mambo yao kuyafanya walichokosa ni elimu. Walikuwa na elimu alafu vitu walivyo navyo na Mungu ndani yao, basi wangekuwa watu wema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa sema hii, kukosa school fees si mwisho wa hatima yako. Hatima yako imepangwa na Mungu Yehova.
Amen.
Na hatima yako sio ndogo kama mawazo yako yalivyo. Hatima yako ni kubwa kuliko vile walivyokupangia wewe. Hatima yako ni kubwa kuliko vile ndugu, vile mjomba, vile shangazi wanavyokushauri.
Yes.
Unaelewa mtu wa Mungu? Mwambie jirani yako, hatima yangu ni kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hatima yako ni kubwa zaidi, na hatima hiyo yako imepangwa na Mungu, na hatima yako ile, ili ufikie kwenye hatima yako ile, hapa katikati kuna misukosuko, kuna vita, kuna mambo ya ajabu ajabu, kuna vitu vinatokea mpaka mwenyewe unafika mahali unakata tamaa, unasema heri nife. Ufe, nani alikuleta ufe kabla ya hatima? Mwambie jirani yako, nani alikuleta ufe kabla ya hatima? Kuna watu huwa wanasema sijui kwa nini nilizaliwa kwenye hii familia. Ulizaliwa kwenye hiyo familia, Mungu alikuwa na sababu ya wewe uzaliwe, ili kesho yako isukwe ukiwa kwenye familia hiyo. Unajua wale Zikibendibendi namna hii, huo unapelekea fundi wa kusuka nini? Fundi wa kusuka zile sponge anazinyoosha mpaka anaibalance zile pale, naye Mungu anakusababisha usaliwe pale pakiwa hivyo palivyo sasa hivi, ili usukwe ukomae kiakili, misuli ya rohoni, your spiritual muscles ipate nguvu, ujue mimi sio mtu wa kawaida. Yeremia alisema mimi ni mtoto, nitasemaje na watu? Mungu akamwambia Yeremia, usiseme wewe ni mtoto. Mungu akanyosha mkono wake akamwambia, angalia, nimenyosha mkono wangu, nimeweka maneno yangu kinywani pako, utakachosema kitakuwa kimetoka kwangu. Na Bwana leo amenyosha mkono kwako kwa mkono wa mwanadamu, ili aweke neno kwenye kinywa chako ya kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Kila kilichopangwa na Mungu, vita ije, mvua ije, moto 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 zije, mchanga wa bahari uje, miiba na msongono ije, lakini Bwana amenitengenezea hatima iliyong'aa.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema upo umezaliwa, sawa eh? Umezaliwa, ila kuzaliwa kwenye familia hii wanafurahia katoto kepe, katoto kadaka, katoto kamwanamke, kasichana aseye kao aseye kelitu aseye kao aseye kamwana kamisi wa usino wakikabonoia kabisa wapata nzamba kambe. Wow. Mungu anachungulia, anaangalia, anasema huyo angejua alichozaa, kile alichozaa sio cha kawaida. Alichozaa kimesheheni kutoka mbinguni, kimebeba kila kitu. Ijapokuwa yeye anaona maumbile ya kike, maumbile ya kijana, lakini angejua kilicho ndani ya mwili huo ulio na maumbile anayejua, angejua katoto aka kamebeba dunia nzima, kamebeba kampuni nzima, kamebeba makampuni ya Toyota, kamebeba masupermarket. Yaani angejua. Mwambie rafiki yako, ungejua utakao wazaa. Mwambie ungejua uliowazaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kitu. Sawa eh? Kwenye Biblia kuna mama mmoja anaitwa Rebeka. Sawa eh? Rebeka alikuwa mjamzito. Amekuwa nini? Mjamzito. Rebeka kwenye tumbo lake akawa na shida nyingi sana. Taabu, anasumbuka. Shida, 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 furugu, furugu, furugu kwenye tumbo. Akaamua aende akamuulize kwa Bwana. Wanawake wanajua kwenda kuuliza kwa Bwana. Kama kuna wanawake hapa wapige makofi waseme wanajua. Kuna wengine najua walienda kuuliza kwa mababu. Kwa wanaji. Lakini Rebeka alijua niende nikaulize kwa Bwana. Akaenda kuuliza kwa Bwana. Rebeka akaambiwa hivi, kwenye tumbo lako hii shida unaona hii, furugu hizi, maumivu ya tumbo haya, maumivu haya unayoyaona haya, mara hospitali tu, mara sijui ukorogewa mitishamba, mara fanya nini, ungejua kila Rebeka umebeba kwenye tumbo lako sio cha kawaida. Shida ulionayo sio kwa sababu kuna wachawi wanakuona. Hapana, nisikilize. Sio kwa sababu kuna wachawi. Ulichokibeba cha tofauti na mbona ile mimba zingine hazikusumbui? Mbona hii inakusumbua sasa?
Mbona hii inakoroga koroga? Mbona hii tu inakuhangaisha? Unaelewa cha Mungu? Lakini sasa Mungu anamwambia Rebeka, kwenye tumbo lako umebeba mataifa mawili. Hebu sema mataifa mawili.
Mataifa mawili.
Rebeka yeye ni mjamzito, anajua nimetunga mimba na expect kupata watoto. Awe yeye hajui kama ni mapacha, ila anajua ni mjamzito, aidha apate wa kiume wa kike, Bwana anajua. Bwana Yesu asifiwe. Unaona sasa? Ni kwa sababu wewe hujui hatima yako. Sasa nataka ujue hatima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rebeka yuko pale anahangaika, anaambiwa umebeba mataifa mawili.
Mawili.
Lakini pamoja na mataifa haya mawili yana mizozo kwenye tumbo lako. Mataifa mawili yanasozana kwenye tumbo. Anasema wa mwisho atakuwa mkubwa na mkubwa atamtumikia mdogo. Umeelewa cha Mungu? Yaani anapewa information akitoka kwa Bwana, mume wake ajui, lakini yeye ametoka na information ya kile atakachokizaa. Angalia wakati wamezaliwa wao kwenye tumbo, kwenye nini? Kwenye tumbo, jamaa wanasozana. Wakati wa kuzaliwa jamaa Esau anamfuta Yakobo, ambaye Yakobo leo pamoja Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wako tumboni pale, jamaa wanaelewana, wanapigania kwenye tumbo. Esau akamfuta Yakobo akamleta nyuma, ufua nenda nyuma bwana, mimi nizaliwa wa kwanza, nitoke wa kwanza. Jamaa kazaliwa wa kwanza kwa sababu ya furugu na fujo. Sikiliza, mama alikuwa anajua wakati Isaka anasema kwa anabariki watoto. Isaka hajui historia, lakini mama anajua historia. Kuna kamsemo kamoja, si Wakamba ama ni watu wanasema mama ndiye huwa anajua mtoto ni wa nani. Hiyo imepita na hewa. Anyway, sasa amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamaa wanapigania kwenye tumbo, anatoka wa kwanza. Baada ya kutoka tu wa kwanza, hebu sema kutoka wa kwanza, Esau akatoka, mwingine akapata. Lakini wakati wa baraka, mama Isaka wakati anaambia Esau, nenda ukanitafutie mnyama mzuri nimle mimi, nichinjie nile. Mama anajua historia yote. Huyu hizi anataka kupata sio za kwake, ni za fujo. Aling'ang'ania ukubwa.
Mama anajua.
Kwenye theolojia na mambo mengine, wale warohoni wanaelewa, lakini wale wana theolojia na whatever wanajua Rebeka alimnyanyaza Esau ama Yakobo alidanganya. Sikiliza, mama anajua historia kutoka nyuma, tena kwa baba. Akasikiliza historia, neno kalichinjia, akamwambia, mwanangu Yakobo, nimesikia baba yako akimwambia Esau aende akamtafutie mnyama, na mimi najua chakula kipendacho baba yako. Nenda kwenye zizi pale, kamate mbuzi mzuri, leta hapa, tuchinje, nikuoneshe. Mama alijua Yakobo ndiye anastahili zote, ila si Esau. Mama akaamua kurudisha sheria mahala pake. Hebu sema sheria mahala pake.
Sheria mahala pake.
Yeyote aliyeng'ang'ania kuchukua baraka zako kwa njia isiyo sahihi, tuna Mama alijua kwamba kijana huyu ameamua kugeuza sheria. Na juu kabisa nilipata information. Mdogo atatumikiwa na mkubwa. Okay. Nani alitoka wa kwanza? Lakini kwa sababu ya kung'ang'ania kutoka, hii sheria inairudisha mahali pake mpaka Yakobo apokee baraka ya mzaliwa wa kwanza. Na Esau arudi mahali pake. Unaelewa? Kuna watu wanang'ang'ania kupata ulicho nacho ambao wao hawana, ila wanataka wewe ukae chini, wao wakae na kile ambacho wewe unastahili kuwa nacho. Au tunawaweka chini leo kwa jina la Yesu, na wewe utainua bendera yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sema Paulo.
Paulo.
Hebu tusome Isaya. Isaya 49. Isaya 49. Nataka tumalize. Nataka tumalize. Amen. Soma hapo haraka haraka. Isaya 49 verse 1, maandiko yanasema hivi: nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Unaona Isaya anatambua, anaambia watu kwamba tangu tumboni Bwana ameniita. Amen. Yaani tangu tumboni Bwana aliita watu. Sasa wewe muulize rafiki yako, tangu tumboni uliitiwa nini? Kila aliyezaliwa ana hatima yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huyu jamaa mwingine anaitwa Paulo. Paulo, unajua kuna vitu vingine unastahili kuangalia tu unacheka. Yaani Paulo alikuwa mkorofi kufa mtu. Alikuwa anahuzunisha kanisa. Alikuwa anachinja watumishi wa Mungu. Eti Paulo anaambia watu wa Wagalatia ati yeye tangu tumboni Bwana alimchagua. Eti wewe tangu tumboni unaambia watu Bwana amekuchagua, na wewe ulikuwa unaua watu, wewe ulikuwa unataabisha kanisa, wewe ulikuwa unakorofisha. Itakuwaje sasa wewe unasema tangu tumboni ati ulichaguliwa na Bwana? Au mbona hatukuelewi Paulo? Unamaanisha, hebu rudia statement yako. Yaani tangu tumboni Bwana alinichagua. Tangu tumboni God chose me to preach the gospel to the Gentiles. Ulikuwa unaua. Tena ulikuwa na barua kutoka kwa maaskofu uende katika nchi moja ili ukawakamata Wakristo walokole waliookoka ukuje uwaue. Itakuwa tena wewe Paulo leo unaambia watu kwamba Bwana tangu tumboni alinichagua. Sasa hapa tunapata taarifa kwamba Mungu anapokuleta duniani anakuleta na sababu. Haya mambo mengine unapitia sio yale uliyoitiwa.
Yes.
Yesu makofi basi, nimekupa lecture. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale mambo mengine unayoyapitia leo, Bwana hajakuitia yale. Kuna kile Bwana alichokuleta hapa duniani kukifanya. Sasa hapo tunapata tafsiri nzuri ya kutosha kwamba mtu ni nani? Binadamu ni nani? Ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapata tafsiri kwamba mtu sio mwili. Kwa huu mwili unaharibika. Mtu wa kwanza atoka katika mavumbi ya udongo, wa pili atoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wa pili atoka mbinguni. Okay. Tunaambiwa roho ndiyo inayotia uzima ndani ya mwili huu, ila mwili huu haufai kitu. Kwa mwili, mbona sasa mwili usifai? Unafaa wakati uko hai, lakini ukisha kufa basi hautoshi tena kuwa na thamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, nimekupa ndizi, sawa eh? Nimekupa ndizi, ndizi ule ndizi, Nimekupa ndizi, sawa eh? Nikwambia karibu ule ndizi. Sasa wakati wa kula ndizi utafanyaje? Twende kazi, utafanyaje? Utatoa nini? Tuongee kwa sauti, utatoa nini? Alafu utakula nini? Mbona hii uniite ganda? Na nimekupa ndizi, mimi sijakupa ganda. Nimekupa ndizi ukule ndizi, sawa eh? Sasa kule kupa ndizi ule ndizi, wewe unaniambia kwamba unatoa ganda. Mimi sijakupa ganda, nimekupa ndizi. Mbona hapo unanichanganya sasa? Tunapata tafsiri kwamba mtu sio mwili. Unapokuwa unakula ndizi unaitoa, unatoa maganda yake. Unapotoa maganda yake unakula kile cha muhimu kilicho ndani ambacho ni ndizi yenyewe. Kwa hiyo ndizi ndio ya maana, ganda halina maana yoyote. Unalitupa ile ganda, linaweza kuliwa na mbuzi, punda, chochote kile. Lakini sasa tunaona kwamba kwa hiyo mtu ni roho yenye nafsi inayoishi ndani ya nyumba. Nyumba inaitwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwili wako wewe sio wewe, ni nyumba. Hebu sema ni nyumba. Kwa ndizi sio ganda la juu, ndizi ni kile kiko ndani cha mwili. Twende kwa karanga, njugu karanga. Mbele tumeleta njugu karanga pale, tumetoa kwenye shamba, tumeleta njugu karanga, nimekupa njugu karanga kule. Kitu cha kwanza utaipiga pa, utoe hii ganda ya juu, utoe njugu karanga ndani, alafu utaweka kwa sufuria, utakaranga ule ndani. Unaelewa eh? Ina maana kwamba nilikupa karanga, alafu sasa wewe unaniambia ile ni ganda ya karanga. Sasa tunaona kwamba roho sio mwili, mwili wangu sio mimi, lakini mwili ni wangu. Unafika mahali unasema kichwa changu kinauma, kichwa changu. Ina maana kwamba wewe unayesema kichwa chako kinauma, wewe ndio nani? Jiulize swali hilo. Wewe unayesema mguu wangu umedungwa na mwiba, mguu wangu, wewe ni nani unayesema mguu wangu ulidungwa jana na mwiba? Tunapata tafsiri nzuri kwamba mtu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Roho ina uwezo wa kukaa ndani ya nyumba itoe mwili, au ikakaa nje ya nyumba itoe mwili, tukasema amefariki. Unaelewa eh? Roho inaweza ikatoka ndani ya nyumba tukasema kafa, katangulia mbele ya haki. Ni nani aliyetangulia mbele za haki? Na tunaona ako hapa amelala, ana masikio yake, ana pua zake, ana kichwa chake, ana mikono yake, ana miguu yake, tumbo lipo, pandama zipo, figo ziko, maini yapo, intestines zipo. Sasa ni nani huyu mnayesema ameondoka? Majeshi, majeshi, aliondoka ni nani? Uliza rafiki yako sasa, aliyeondoka ni nani? Mwambie tafsiri nzuri, mtu ni roho. Marehemu ametuacha, mwili wake uko mochari. Marehemu ndiye nani? Kama mwili uko kule, kwa ina maana kwamba aliyekule sio yule tuliyekaa naye. Twende tukahakikisha mochari kwamba ndiye mwili wake. Wanaenda mochari, wanasema kwa kweli mwili huu ni wa marehemu, mwili huu ni wa Joshua, mwili huu ni wa Caleb. Naelewa mtu wa Mungu? Ila si Caleb hayuko pale. Caleb kaishaondoka, katangulia mbele za haki. Kwa hiyo maana kwamba aliyekuja kutoka mbinguni karudi alikotoka. Sasa Biblia inasema mavumbi yatairudia mavumbi, lakini roho itairudia Mungu Nilitoa. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu. Unaelewa mtu Mungu eh? Kwa hiyo tunaona kwamba aliyekuja amebeba vyote. Sawa eh? Amebeba vyote. Sasa vita unayopita unapita kwa sababu gani? Kuna mtu ambaye hataki kufanikiwa. Huyo ndiye tunamtaka leo tumweke chini kwa jina la Yesu. Unaelewa eh? Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Kuna watu kabisa hawataki wewe ufanikiwe, na wao wamesahau kwamba wameletwa duniani kwa sababu moja ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Mungu sio kuroga wengine. Binti mwingine akaulizwa, mbona umeweka nyimbo za kidunia? Akauliza, kwani kuna wimbo wa Mungu na ambao sio wa Mungu? Wote wameimba, wote si watu wa Mungu. Mimi nikaingilia kati nikamwambia, anachokisifu sio cha Mungu, anachokisifu cha tofauti na vile vitu sisi tunavyosifu. Unaelewa? Kile ambacho anasifu cha tofauti na kile ambacho tulikuwa na mwema hata. Cha tofauti kabisa. Lakini kama amekula kula kona namna hiyo, nilikuwa nataka nimpeleke bila kumpimia maneno. Anaweza asifiwe. Sababu aliuliza jamaa hao swali lingine ngumu. Nikaona vile anakuja hii, anakuja kupinga Mungu aliyemuumba. Nikaingilia kati, nimpige nyundo ya aondoke hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona nikiingilia kati, kuna mahali anaelekea, anataka kukupinga wewe. Anaenda kanisani, anaingia, anaenda. Lakini anataka sasa aongee kilicho chake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ila ajui hatima alionayo sio kile anachokifanya sasa hivi. Au wanaoimba nyimbo za kidunia, ninyi mnaoimba nyimbo za kidunia, mnaimba kwa sababu hamjui hatima yenu iko wapi. Hatima yenu haiko katika dunia. Hatima yenu imepangwa na Mungu. Na kuna siku ambayo Mungu atakuuliza, nilikupa talanta ulipeleka wapi? Ilienda kumtumikia shetani nayo. Basi kutoka pale ndipo ambao kila mtu, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Kristo ni Bwana. Unaelewa? Yaani kila goti hapa naliona hapa, hapo tukisika leo, siku hiyo kila goti litapiga pale. Na Biblia inasema kwamba dhambi ya mwana haitahesabiwa baba, dhambi ya binti haitahesabiwa. Yaani hapa kama uko na akili ya mama yako au baba yako atakuja kutubu dhambi unazozifanya leo, ndugu yangu, umekosea njia. Kwa taarifa yako ujue kwamba kile unachokifanya leo kiko tofauti na kile Mungu alichokuumbia. Inabidi turudi kwenye maandiko, kwenye Biblia, ili tufanye kusudi ya Mungu hapa duniani. Na yeyote aliyepanga mabaya juu ya wewe kuanzia leo tunamkomesha kwa jina la Yesu. Unaelewa Mungu? Kuna watu wamesuka mambo yao, wamesema kwamba biashara yako ifilisike, watoto wako wasisome. Wamesema kwamba wewe usiombe. Anajifanyanga anaombana sana, asiombe. Unajua hatima yako ni ya thamani kuliko vitu vingine vyote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hatima yako ya muhimu ya thamani kuliko vitu vyote duniani. Wanafanya vile kwa sababu wao wameshindwa kuwa na kile ambacho wewe ulicho nacho. Kile ulicho nacho kina udhamani wa mabilioni zaidi ya mabilioni, ila wewe hujui kama faida hiyo ipo. Mungu anasema mimi ndimi Mungu Ili upate faida. Ni Mungu amesema hivyo. Kwa hiyo ina maana kwenye biashara ninayoifanya, Mungu ako nyuma yangu anifundishe nipate faida. Basi kama Mungu yuko nyuma yangu anifundishe nipate faida, ni nani huyu anazuia mimi nipate faida? Nimekuja kugundua Mungu ameniambia katika maandiko yake kwamba kwa maana moyo wangu mimi Mungu sipendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Sasa swali langu ni je, ni nani huyu analeta mateso, analeta huzuni, analeta balaa, analeta mikosi? Ndiye tunatafuta tumuondoe na sisi tufanye kusudi la Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hatima yangu niliyo nayo lazima ifanikiwe hata kama ninapigwa vita. Waambie wapige kama wawezavyo, lakini lazima, hebu sema lazima, hebu sema kwa jina la Yesu, hebu sema kwa damu ya Yesu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa hatima yangu kwa jina la Yesu ni lazima ifanikiwe. Sikiliza, hebu shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Leo tunafanya kitu tofauti. Shika sadaka yako, tumtolee Mungu. Shika sadaka yako. Nataka tupige maombi hapa. Amen. Nishike sadaka yako tumtolee Bwana. Na wewe ambao unatazama online, sadaka yako tuma kwa namba ambazo ziko hapo kwa jina la Yesu. Amen. Shika sadaka yako, shika fungu lako la 10 ili tumtolee Bwana. Lama sokutakaba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anachokifanya na anachokitenda kwako cha tofauti na vile watu wanavyofikiri. Wanaweza kukupangia mabaya kabisa, lakini kile Mungu amepanga hakuna wa kukipangua. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikiliza watu wa Mungu? Kile Mungu alichokipanga juu ya maisha yako cha tofauti na vile watu wanavyofikiri. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini Mungu kwa yote kwamba hakuna wa kunizuia kwa jambo lolote. Kama nimetoka mbinguni nikiwa nimesheheni, basi vile nilisheheni kutoka mbinguni, hata hapa nitafanikiwa kwa yote kwa jina la Yesu. Hata wanizuie, hata wanipige vita, hata wanirushie majini yao, warushe mashetani yao, warushe uchawi wao, mimi nitapenya kwa jina la Yesu. Mimi sitambui uchawi wao wala majini yao wala mailizi yao wala madawa yao. Ninachojua ni kwamba Mungu amenipa uwezo wa kuanza na uwezo wa kumaliza, na hakuna wa kunizuia popote. Lazima nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Mwambie rafiki yako, lazima tufanikiwe rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa mtu wa Mungu? Amen. Hebu nishike sadaka yako tumtolee Bwana. Watu wa finance wako wapi? Siwaone Bwana. Bado wamekaa au? Bwana Yesu asifiwe. Shika sadaka yako tuombe. Hebu simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Stand up on your feet. Simama kwa miguu yako. Rama sikitele bashakaba. Rama dosikitele shakabakapa. Rimada kusikitele bekapa. Alaba sikitele bukushakabakaba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema, inua sadaka yako juu. Inua sadaka yako juu kabisa. Hebu sema, Baba, katika jina la Yesu, Kwa damu ya mwana-kondoo, sadaka hii ninapoitoa ilete faida katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Ifungue milango ya baraka juu ya maisha yangu Novemba hii kwa jina la Yesu. Ninaitisha kwa jina la Yesu. Ni lazima nilichobeba kifanikiwe kwa jina la Yesu. Waliopanga mabaya juu yangu kupitia sadaka hii hawatafaulu kwa jina la Yesu. Nakanusha mabaya yao kwa jina la Yesu. Amen. Hebu toa sadaka yako, itoe sadaka yako sasa, itoe sadaka yako, itoe sadaka yako ili tupige maombi hapa kwa jina la Yesu. Lama soko takapa lishikitelebesha takapa lama nasoko tekepe. Bwana Yesu asifiwe. Itoe sadaka yako. Ukimaliza kutoa sadaka, lema na kusikipele kaka shando kusikipe lema na soko takapa lekushakapa lema na masikipele shataba rabasiki tekapa leshatakapa na soto shakapa lema na kasikipele kashakapa lama na sikipe. Ulichokibeba cha muhimu sana. Amen. Simama, simama Biblia yako, nimesema tusimame. Ulichokibeba cha muhimu sana kwenye maisha na ulicho nacho, usikate tamaa kwa yale unaona yanatokea kwako.
Amen.
Narudia tena, usikate tamaa kwa yale unaona yanatokea kwako.
Amen.
Jambo la maana na muhimu ni kwamba kujua mimi nilichobeba ni sawa, vita ni kali, ni sawa hawanipendi, ni sawa ndugu wamenitenga, ni sawa sipendeki kabisa, ni sawa nachumbiwa na achwa, ni sawa nikianza chochote kile kinaishia njiani. Lakini taarifa kutoka kwa Mungu ni kwamba ulichobeba ndicho cha muhimu kuliko kile unachoona. Udhaifu utokee wa kila aina, what kind of affliction iinuke vile ipendavyo, lakini jambo moja nalijua, kusudi niliyo nayo, hatima niliyo nayo, kile nilichobeba ndicho cha thamani. Nitasonga mbele, walete mawimbi, nitasonga mbele, walete uchawi, nitasonga mbele pamoja na uchawi wao, songa mbele mtumishi wa Mungu, pamoja na kurogwa, songa mbele kwa jina la Yesu, pamoja na kutumiwa mashetani usiku wanakunyonga, songa mbele kwa jina la Yesu. Ni sawa na kushtua wanatembea juu ya mabati usiku, lakini juu ya hatima yako haishii pale wanapotembea juu ya mabati. Hatima yako ni kubwa sana kwa jina la Yesu. Rabashikata. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu kila mmoja. Hebu inua mikono yako juu kabisa. Hebu inua mikono yako. Nikisema kuinua mikono sio hivi. Kuinua mikono ni kuinua mikono juu. Kama unataka usichoke, inua hivi. Hiyo itakusaidia. Lakini ukiinua hivi unachoka. Hivi hauchoki. Unaweza kumwabudu Mungu masaa mengi sana. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Inua mikono kabisa, sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Baba Mungu, natubu dhambi ya makosa jioni ya leo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mchana wa leo kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninakamata kila nguvu za kishetani juu ya maisha yangu kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ninakamata kila nguvu za majoka, za uchawi zinazozuia nilichobeba, ile vita inayopitia kwenye maisha, naipasua, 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 naipasua.
Moja najua lazima upenye kwa damu ya Yesu. Lazima upenye kwa damu ya Yesu. Nasema lazima upenye kwa damu ya Yesu. Nasema lazima upenye kwa damu ya Yesu. Lazima upenye kwa damu ya Yesu. Lazima upenye kwa damu ya Yesu. Vita ni kubwa, lakini utapenya kwa damu ya Yesu. Vita ipo, lakini utapenya kwa damu ya Yesu. Vita ipo, lakini utapenya. Hebu sema napenya. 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 Sema amen. Piga Yesu makofi mazuri. Haleluya. Rama sika takapa. Msalimie jirani, mwambie umeshinda kihalali kwa jina la Yesu. Mwambie umeshinda kihalali kwa jina la Yesu. Mwambie tena umeshinda kihalali kwa jina la Yesu. Amen. Robo shakapa. Hebu kaa kwa kiti chako sasa. Riba na masiki takapa. Rema kusiki takapa.